Naam, assalamu alaikum watazamaji wa Njaro TV. Always mimi naitaga Chuda 99, wengi wao wamezoea kuniita Icon. Waswahili husema hayawi hayawi, ila leo yamekuwa. Njaro TV ndani ya Tanga. Tanga wametukaribisha, Tanga wametupa mwaliko. Leo hii tumekuja kutizama mchezo ambao utapigwa mida ya saa 1 kati ya Simba Sport Club pamoja na Singida ambaye kwa sasa anaitwa Singida Fountain Gate. Leo hii nimekutana na mashabiki kutokea pande hizi za Tanga, maeneo haya ya Tanga. Mashabiki hawa wawili wote ni wa Simba Sport Club. Watauzungumzia mchezo huu. Sitaki kujua ni nini watakiongelea, ila kaa nasi. Niko na Hamisi JR ambaye atakuwa ni mchambuzi mwenzangu wa pili. All in all, usisahau kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Njaro Media, Instagram tunapatikana kama Njaro Media. E bwana, kubwa zangu, heshima yenu.
E bwana, poa poa kabisa.
Wazima?
Show show mwanangu.
Jiji linasemaje?
Jiji kama unavyoliona mwanangu, moto moto yani.
Salama kabisa.
Show show yani.
Wenyewe wanasemaga kwamba Tanga waja leo waondoka leo. Hii kauli ni ya kweli sio kweli?
Sasa hivi wewe umeingia lini hapa Tanga?
Mimi nimeingia leo asubuhi.
Mbona uko wewe umeingia leo asubuhi?
Eh, nimeingia leo asubuhi.
Kwa hapa basi utakuwepo mpaka utakapoamua mwenyewe kuondoka mzee baba.
Ah, sasa hivi kwa mpaka wewe ujisikie kuondoka.
Yaani hapo ukiingia leo unakaa mpaka utakapoamua kuondoka.
Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru bana.
Salama kabisa.
Salama, vipi na wewe?
Nashukuru Mungu salama. Sijui jiji ile lenu linasemaje?
Jiji kama unavyoona limetaradadi, pilika pilika kama unavyoziona. Halijapoa kama siku zote.
Tumeona umekula uzi huu wa Simba Sport Club. Nataka kujua chanzo cha wewe kuchagua kushabikia Simba Sport Club ni nini?
Chanzo cha mimi kuchagua Simba Sports Club ni vikombe ambavyo vipo kila siku. Ni misimu hii miwili tu, lakini toka mimi ninakuwa ndo naanza kujielewa, naambiwa bana Simba leo inachukua kombe. Kwa hiyo unajua tena ile ukishaona timu iliyochukua kombe basi lazima uende kule kule. Kwa hiyo ikawa ni vile
Sio timu ya kurithishwa, ndo maana ukaamua mimi.
naanza kushabikia Simba Sports Club. Ni msimu ambao ulikuwa tayari Simba inaanza kuchukua vikombe. Sio kwamba nimemwona babu au bibi au nani.
Umeanza kushabikia Simba Sport Club kipindi hiko, mchezaji gani alikuwa sana moto?
Kipindi hiko
Na ulikuwa ni mwaka gani?
nimeanza mwaka 2000 kushabikia.
Mwaka 2000.
Ndio.
Mchezaji gani alikuwa anawaka sana na golini alikuwa ni nani hapo?
Hapo kwenye golini ndo utanipata.
Golini alikuwa ni nani?
Ni Juma Kaseja ndo alikuwa ananikosha sana.
Na nani alikuwa ni winga na nani alikuwa ni mshambuliaji?
Winga na mshambuliaji, mimi nitakupa mshambuliaji ambaye alikuwa namkubali sana, ambaye alikuwa anaitwa nani, ambaye alikuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, ama alikuwa anafanya chama.
Alikuwa anaitwa nani? Nani huyo?
Da, jina limenitoka.
Msahau.
Oh, ya, Okwi. Emmanuel Okwi, ya, Emmanuel Okwi.
Emmanuel. Sawa, hao ni mashabiki wa Simba Sport Club. Mchambuzi mwenzangu wa namba 2 anaitwa Hamisi Jeyala. Hamisi, hiki kipaza na kirusha kwako, naomba utushie tujue nini haswa linaendelea kuongeleka hapa.
Naam, asante sana Elias Chuda, na kama ile ambavyo ametoka kukutambulisha kwamba tuko ndani ya mkoa wa Tanga, mkoa ambao una kila aina ya kitu ambacho mtazamaji unatamani kukiona. Football ipo hapa, mapenzi yapo hapa, ustaarabu upo hapa, busara ipo hapa. Lakini tumekuja kwa ajili ya michezo ya ngao ya jamii. Yanga Africans wamekwea tiketi yao moja kuelekea katika fainali ya ngao ya jamii wakiifunga klabu ya Azam siku ya jana katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Mchezo unaofuata ni mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kitu ambacho nataka kufahamu ni maoni ya baadhi ya mashabiki, mchezo wanauonaje kwa upande wao, lakini swali kubwa nalokwenda kuwauliza, kwa nini katika maeneo mengi ambayo tumepita katika mkoa huu wa Tanga uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba umetaradadi kuliko uzi wa wananchi? Mambo vipi Albab?
Ah, safi tu baba.
Uko poa?
Uko poa baba.
Maisha yanakwenda au sio?
Mungu anasaidia. Yeah.
Biashara gani unapiga ama maisha gani unapiga hapa?
Mimi biashara yangu ni bodaboda baba.
Boda boda.
Yeah.
Unatoa watu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Kabisa ndugu yangu.
Biashara inakuwaje yani maswala yake, ugumu ama urahisi?
Biashara ipo 50 kwa 50 kwa sababu watu wapo wengi bodaboda na maisha lazima upambane ili upate riski, siku ziende.
Wanaume tumeumbwa au sio?
Kupambana kabisa.
Lakini ulipaswa ujibu wanaume tumeumbwa mateso.
Sawa, wanaume tumeomba mateso, tumekuja ili tupambane tupate riski, tuweze kuangalia mambo mengine.
Na kwenda kufungua ukurasa wangu wa mahojiano nikiwa na mtangazaji mwenza pale Elias Chuda.
Swali la kwanza ambalo nilikuwa nikitembea nikijiuliza, kwa nini uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba tunauona katika maeneo mengi? Mashabiki wa Simba inasemekana ama ni ukweli kwamba mkoani Tanga wako wengi, ama hii ni tofauti na tunavyofikiria?
Kwa Tanga mashabiki wa Simba wapo wengi kama unavyoona, umezunguka sehemu tofauti tofauti, umeona mashabiki wa Simba wapo wengi na wataendelea kuwa wengi kwa sababu timu yetu inafanya vizuri. Unaelewa kiongozi? Kuanzia ndani mpaka nje. Ni mistake midogo midogo inayojitokeza. Wakikaa bodi ya Simba wakirekebisha mambo yatakaa vizuri tu she.
Na unahisi pengine ni kitu gani ambacho kimesababisha watu wengi katika mkoa huu wa Tanga waipende Simba ukiachanisha na kuipenda Yanga? Kwa sababu pengine kuna sababu ambayo sisi hatuifahamu kama watangazaji, lakini pia kama wadau wa soka kutoka nje ya mkoa wa Tanga.
Kwa sababu watu wameipenda Simba, la kwanza ni wakarimu, ni wa busara na wanafanya vizuri katika anga zote za kimichezo. Kuanzia timu ya wanaume mpaka timu ya wanawake wanajitahidi kufanya vizuri. Wanatuwakilisha vyema katika maeneo mbalimbali. Yeah.
Twende tukazungumzie mchezo wa ngao ya jamii, na baada ya yako tutakwenda kuzungumza hapa na brother. Yanga wamekata tiketi ya kwenda katika fainali ya mchezo huu wakiwafunga Azam Football Club katika siku ya jana. Dimba ni CCM Mkwakwani hapo. Tueleze mchezo wenu dhidi ya Singida Fountain Gate, kama mashabiki mnautazama kwa jicho la aina gani? Je, Simba na nafasi gani kuelekea mchezo huu husika?
Simba akijitahidi atapata matokeo mazuri kwa sababu huu mchezo sio wa kumbeza Singida. Wote wapo katika kugombania kwenda fainali. Unasikia mheshimiwa? Sasa kinachohitajika Simba wasiudharau huu mchezo kwa sababu Singida nao sio wabovu kama kipindi cha nyuma. Singida nayo ipo vizuri. Sio kama labda wakija waje na matokeo ya kusema tutashinda, hapana. Mpira watakiwa wajitahidi ili wapate matokeo. Mpira ni dakika 90. Tunachoomba washabiki tuende pale na matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa, ili tuweze kufanya vizuri. Tuende pale wajitahidi Simba ili waweze kupata matokeo.
Kabla sijampa kipaza hiki Elias Chuda kwa ajili ya kufunga, nataka niulize swali moja la mwisho zuri ambalo litakwenda kupa mtazamo husika wa mchezo huu wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba. E bana, nataka unieleze, pengine mkishinda mnakwenda kukutana na watani wenu wa jadi, hofu na presha ipoje kwa upande wenu kama mashabiki wa Simba? Ukimaliza utampa kipaza mtangazaji aweze kufunga.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwenye hofu sina hofu kwa sababu usajili tumeuona uliofanyika. Kwa kwenye hofu sina hofu kabisa. Kutokana na ukianzia ukuta wetu katikati mpaka mbele kote tumeimarika.
Imetokea mkikutana na Young Africans katika fainali ya ngao ya jamii, mmejipangaje kama mashabiki wa Simba?
Tumejipanga kwa kuchukua ubingwa.
Mtamfunga mtani?
Tunamfunga bila wasiwasi.
Kweli?
Ndio.
Hamuogopi kikosi cha mtani?
Hapana, tukiogope kabisa. Tumekiona, tushakiona. Kwa hatuwezi
Tulikuwa tunataka kujua, je, ni mchezaji gani leo hii huenda akakufurahisha katika mchezo utakaocheza dhidi ya Singida Fountain Gate?
Mimi mchezaji atakayenifurahisha leo ni Chamalon. Ya, kwa sababu ule ndo anajua jinsi ya kuwapanga mabeki wenzake. Kwa lazima nifurahishe. Ana mababa kabisa.
Shukrani. Kwa huyo alikuwa ni shabiki wa Simba Sport Media kutokea hapa jijini Tanga. Wakali wa updates, tumedondoka na tumefanya yetu. All in all, usisahau kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kama Njaro Media pale YouTube, Njaro Media pale Instagram.